Tumegawanywa leo kijinsia, mambo ya gender issues yametugawa sisi na wake zetu. Leo Waislamu tunakaa na wake zetu kama mtu na adui yake, hatuaminiani. Hati za nyumba mwanaume alikoficha huwezi kupata, hata ubomoe nyumba nzima, anamwogopa mkewe. Mkewe naye alichokififitika bwana hata akifanyaje haoni, anamwogopa mmewe. Hatuaminiani. Mkeo akikushtukiza anataka hela ya nyanya, nyanya zimepungua na hela nyingi ziko kifuani, hutoi mbele yake, utageuka kwanza asione mfuko. Hamuaminiani. Ulisema shingapi ya nyanya? 500. Sogea mbali kidogo basi, sogea mbali. Sione 10,000 10,000 nikakupa 500 ikawa eh? Mbona usogei sasa, nitaitoaje? Sasa hatuaminiani. Huyu anataka usawa, huyu anataka usawa, huyu hataki kupelekeshwa, huyu hataki kupelekeshwa. Imebidi wanaume tuwe wapole sasa, wanawake tuwe wapole. Na hasa mwanamke akikwambia anafanya na hivi ama hivi, mke wangu unatoka wapi? Mbona hukuniaga? Mbona wewe uniagi? Mbona wewe huwa uniagi, unatoka hivi? Sasa ninakwambia ukitoka bila kuaga na mimi siagi. Mambo kuagana eti. Leo manyumbani ile sakina alotwambia Allah haipo, ile litaskunuu ile haipo, haipo. Wazee wetu wanamalizia ndoa zao nzuri nzuri, wanamalizia wamezeeshana. Sisi ni gwaride tu bwana. Mkiwa wote wasomi, wote mna hela, mtishani kabisa. Amtishani bwana. Wewe usilete ujinga hapa, mimi nina kazi yangu, nina pesa yangu mimi. We vipi wewe kunioa iwe kunioa tu. Hata mimi ningekuwa mwanaume ningekuoa wewe. Siri zetu humwambii mwenzako kimya, lakini unajua yanayokupata ndani kimya. Shehe, mbona mawazo saa maisha bwana. Maisha memsabuka kuchegama, anataka usawa. Hakuna yale mapenzi tena. Sasa unabaki wewe kubembeleza. Sasa mke wangu, tumia basi hekima. Wageni wakija, hebu jidai unanipelekea maji bafuni, wala mgeni aone unanipelekea maji bafuni. Huyu mgeni kasangaa anajipelekea mwenyewe. Tumegawanywa, na kadiri siku zinavyokwenda tunagawanyika.